Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana amezungumza, kuna press conference ambayo ameita waandishi wa habari na amezungumza mambo mengi sana, lakini katika vitu ambavyo vimepewa highlight zaidi ni kuhusiana na mambo ambayo yeye ameyazungumza kumuhusu HARMONIZE, kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba kwa muda kidogo kama tokea juzi ni kwamba Mwijaku alikuwa anapiga debe suala la mahusiano ya rudi kati ya HARMONIZE na KAJALA. So hata katika press conference yake bwana ni kwamba Mwijaku amesimama humo humo, yani ameendelea kusisitiza swala hilo, lakini amekuja na sababu ambazo zinafanya yeye aamue au apendekeze swala la HARMONIZE kurudiana na KAJALA kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen. Kwa mujibu wa Mwijaku amezungumza hmm? Kwa mujibu wa Mwijaku bwana amelizungumzia swala hilo akisema kwamba KAJALA na HARMONIZE wanategemeana, yani ni interdependent, yani kwamba ili kazi za HARMONIZE ziweze kwenda vizuri, watu wamzungumzie, wamfuatilie, awe na social media power, influence yake izidi kuwa kubwa, ni pale ambapo anapokuwepo katika mahusiano na KAJALA. Na ili KAJALA naye pia azidi kutrend hapa town, lazima awe karibu na HARMONIZE. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanategemeana kwa ajili ya mambo yao ili aweze kwenda vizuri smooth, lazima wawe pamoja. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo Mwijaku amezizungumza akisema kwamba anataka kuona hawa wawili wakirudiana. Na hili swala sio kwamba labda Mwijaku yuko kibasiara basiara, kuna mipango na plani nyingi ambazo tayari ameshaziandaa kwa ajili tu ya kuhakikisha swala hili linafanikiwa. Umeona bwana. Kwa hiyo Mwijaku bwana amewataka mastaa HARMONIZE na KAJALA warudiane, kwani wanategemeana kwenye vitu vingi sana na wanaendana. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba kitu kingine ambacho amesisitiza zaidi Mwijaku kwenye swala hilo hilo la KAJALA na HARMONIZE kurudiana ni kwamba kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba KAJALA amepoteza nuru na anatakiwa kurudiana na HARMONIZE. Yani kwamba sasa hivi ukimtazama KAJALA kwa muonekano tu, Mwijaku anasema kwamba ameanza kupoteza nuru tofauti na kipindi kile alikuwa ameshamiri kipindi yuko na HARMONIZE. Na pia huku upande wa pili ni kwamba HARMONIZE naye pia amekuwa akitapatapa, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho anaomba watu wamsaidie awe na nani na vitu vingine kama hivyo. Sababu ni kwamba tu KAJALA hayuko pale. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawa wawili bwana kusurvive apart ni swala gumu. Kwa hiyo inahitajika wawe karibu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo KAJALA bwana kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba KAJALA amepoteza nuru sasa hivi havutii, anatakiwa arudi kwa HARMONIZE. Kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba amezungumza Mwijaku kwamba ataongoza maandamano ya kwenda kumwomba msamaha KAJALA. Umeona bwana eh? Mwijaku bwana ameweka hilo swala rasmi wazi bwana, ndio maana anasema kwamba this time around ni kama vile Mwijaku ameamua kuja na plani madhubuti, amekuja na mikakati kabisa kuhusiana na swala hilo akidai kwamba ameamua mpaka kuandaa maandamano kwa ajili tu ya kwenda kumuomba msamaha KAJALA, na mpaka tarehe ameitangaza. By the way, Mwijaku ni kwamba ametangaza kabisa tarehe rasmi ambayo HARMONIZE ambayo yeye ameandaa hayo, ataandaa hayo maandamano kwenda kumwomba msamaha KAJALA arudiane na HARMONIZE. Kwa hiyo it means ni kwamba kampeni imeanza kuwarudisha hawa watu pamoja. Yaani kampeni ya mahusiano ya HARMONIZE na KAJALA kurudiana imeanza upya. So Mwijaku amesema kwamba tarehe 15 wote tuandamane twende tukamwombe msamaha KAJALA kwa ajili ya HARMONIZE. Umeona bwana, ni kwamba Mwijaku ameamua aweke hilo swala wazi kwamba mnamo tarehe 15 bwana ataungana na mashabiki wa Konde Gang kwenda kumwomba msamaha KAJALA. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba amezungumzia swala la HARMONIZE kuyumba kwa namna moja au nyingine, kwamba ile brand deals zimepotea, yani tokea HARMONIZE alivyoachana na KAJALA bwana, ni kwamba siku hizi hapati zile ambassador Partnership, brand deals na vitu vingine kama hivyo. Tuliona tu alipata ile buku wa milioni, baada ya hapo tukaona kimya, tofauti kabisa na hapo awali. Awali bwana, unakumbuka kwamba HARMONIZE alikuwaga na maubalozi mengi, alikuwa anakimbiza sana kwenye pande hizo, lakini siku hizi inaonyesha wazi kwamba makampuni hayamsogelei kabisa kwa ajili ya kurepresent. Ukiangalia upande wa pili bwana, kwa Diamond, Diamond bado anafanya vizuri na kuna kampuni nyingi sana kubwa hapa Tanzania zenye hadhi ambazo zinafanya kazi na Diamond. Tofauti na HARMONIZE hakuna kampuni yoyote ambayo anafanya nayo kazi. Ukiangalia Diamond anafanya kazi na Pepsi. Umeona eh? Anafanya kazi na hiyo ni kampuni kubwa sana by the way. Unaona Pepsi bwana huaga wanafanyaga ma endorsement na kina Messi, unakumbuka tokea enzi hizo yani. So the same pia kwa upande wa Diamond, naye pia anafanya kazi na Pepsi, anafanya kazi na kampuni za bia, anafanya kazi na kampuni za mawasiliano hapa Tanzania, umeona? Yani hizi kampuni za mitandao ya simu na zenyewe nazo pia zinafanya kazi na Diamond. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Diamond na mpaka na kampuni kubwa za simu, yani zile tu simu, zile production za simu. Umeona eh? Kama unakumbuka kuna kipindi walikuwa wanafanya kazi na Itel, unakumbuka eh? Kwa hiyo ni kwamba ni jambo ambalo linaonyesha kwamba Diamond yeye brand deals zinaendelea kama kawaida, lakini kwa upande wa HARMONIZE brand deals zimekata. Na kwa mujibu wa MWIJAKU anasema kwamba brand deals kwa upande wa HARMONIZE zimekata kwa sababu ya yeye kutokuwa na KAJALA. MWIJAKU amefunguka kwamba HARMONIZE tangu aachane na KAJALA hajawahi kupata ubalozi wowote mpaka hivi leo. Mambo hayo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo bwana hili jambo bwana limekuwa zito na MWIJAKU amelivalia juga na wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ambayo MWIJAKU ameisema. Kuna mtu amesema bwana MWIJAKU ila jamaa bwana anapenda sana kiki. Anajua sana vile vile kuwapampisha wadau. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana huyu MWIJAKU bwana msimzingatie huyu battery low. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyo KAJALA mnamtakia nini kwa HARMONIZE? Mbona mtu ameshajishukulia, hana hata mpango, anaendelea na maisha yake. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli tunampenda sana KAJALA, ndo shemeji yetu. Kwa mtu hapa anaitwa DJ Key amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana da, bwana kazi ipo, huyu jamaa amekuwa na mchecheto sana kuhusiana na mapenzi ya wenzie. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kiukweli hawa ni vituko kweli, yani MWIJAKU sijui anaongea vitu gani. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba kiukweli unachojisaulisha KAJALA kawa star wa nchi tangu Kanumba na Wema Sepetu, kabla ya huyo Makonde sijui ni nini. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba KAJALA bwana, wanavyosema kwamba KAJALA siku hizi hazungumziwi kama zamani alivyokuwa na HARMONIZE au umaarufu wa KAJALA umepungua. Kuna mtu hapa amekuja kusema kwamba KAJALA bwana alikuwa na umaarufu tokea enzi za wakina Kanumba, hata HARMONIZE alikuwa hajulikani mjini. Umeona bwana eh? Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba MWIJAKU anamsifia HARMONIZE kwamba ana pesa, kwa utajiri gani? Huyu jamaa anapotea, huyu HARMONIZE Makonde anapotea, ajifunze kivitu kutoka kwa Diamond. Umeona bwana, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, katika vitu vyote alivyovizungumza MWIJAKU nimekubaliana na hilo swala la kwamba ni kweli anapoteza nuru. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.